Sisi tumekaa sisi watu wa kiingilio. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Ukiambia ukweli wanakutisha. Hakuna shabiki aliyofurahi kufungwa na Yanga mara sita. Narudia kwa herufi kubwa, hakuna shabiki aliyofurahi atafagilia kufungwa na Yanga mara sita.
Kibu waondoke na Kapombe.
Mandala, mmesajili Yanga wamesajili, umekiona kikosi chenu uwanjani, ndani ya pichi, mmefeli wapi Mandala?
Pichi tumefanya nini? Wewe unaangalia mpira. Mpira umechezwa katikati ya uwanja. Sisi kufungwa na Yanga, narudia tena, Yanga ametuzidi kwenye kabineti. Kabineti Yanga amesababisha na marefa kuja. Marefa amekuja na maagizo. Unanielewa?
Amini.
Narudia tena.
Ajiga hiyo sio.
Narudia tena. Kabineti iliyopangwa na Yanga ndio kuja wale marefa. Mimi nasifu Yanga na kabineti nzuri ya kutafuta ushindi na Simba. Wale marefa wameenda kutangazwa jana. Sio Arajiga yule Yanga, Kayoko Yanga, marefa wote Yanga wote unaona.
Mandala, mnazidiwa nje ya uwanja.
Ndio wanatuzidi nje ya uwanja.
Mandala walikuja marefa.
Wewe Morris, nisikilize. Kikosi tumekiona katikati leo. Simba amecheza vibaya. Ongeeni nyinyi waandishi. Simba amecheza vibaya.
Mmepata nafasi, mmeshindwa kuzitumia Mandala.
Jibu swali no. No. Simba amecheza vibaya.
Mmecheza vizuri Mandala.
Imecheza vizuri. Kilichotufurahisha si nini kwa jicho la tatu kama umeangalia mpira.
Mmekosa magoli.
Mmeshindwa kutumia nafasi.
Lile goli unaliona, nisikilize.
Mmekosa magoli Mandala.
Kupata Mandala.
Lile goli unaona turofu wa sisi offside.
Lilo goli la Pacome,
Offside. Unamwona kabisa urefa kaja, ana matokeo yake mfukoni.
Mandala, lakini
Mandala, mmepata nafasi lakini mmeshindwa
Refa ana matokeo.
Mandala, inaonekana wachezaji wako wamekufelisha.
kuzitumia.
Nafasi tatu za wazi mmekosa.
Nisikilize, refa kaja na matokeo yake.
mechi iliyopita alichezesha mwamuzi kutoka
Goli offside. Simlaumu refa.
Mandala.
Simlaumu refa. No. Refa simlaumu.
Mandala.
Kapangwa.
Fadlu Davids safari na Musa.
refa ndo kapangwa.
Mara tatu, mara nne mfululizo.
Fadlu anakosa gani? Fadlu anakosa gani?
Wanasema anashindwa kufanya sabu kwa
Fadlu anakosa gani?
Mara nne mfululizo anafungwa.
wakati.
Niambie, Fadlu anakosa gani kwa mechi ya leo? Niambie kosa lake.
Kwa nini anapoteza mbele ya Ntaka?
Kosa la Fadlu ni nini?
Anashindwa kufanya sabu kwa wakati.
Narudia.
Anashindwa kuwafunga Yanga.
Kosa la viongozi kama uelewi, nisikilize, sindano. Kosa la viongozi kwamba viongozi wa Yanga wanajua kuicheza mechi ya dabi. Na ndio maana marefa wamekuja kwao. Viongozi wa Simba mpo wapi? Mpo wapi? Anakuja Kayoko, sikiliza. Anakuja Kayoko, anakuja Siaragija, wote Yanga. Matokeo unaona hapo uwanjani.
Mandala, kelele za viongozi zinarudi tena.
Si viongozi wapo wapi? Sasa sisi tufunge tucheke. Tumefungwa tucheke. Yaani mimi nicheke. Kwa vipi? Nimefungwa na Yanga nicheke. Mechi ya sita. Mimi nitakuwa mchome basi, sio shabiki.
Mandala, Mandala, Mandala,
Mimi nitakuwa basi mchome. Yaani nifungwe na Yanga afu nicheke. Mimi nitakuwa shabiki kweli?
Mandala, Mandala, tuzungumze hila hapa.
Yaani mimi niumie afu nicheke.
Ukweli kama ulivyozungumza, huenda Yanga wanacheza nje ya uwanja, lakini mnapata nafasi. Kwa nini msiwaprove wrong kwa kufunga magoli kwenye zile nafasi?
Ah, kwani Yanga amekosa nafasi ngapi?
Takriban nafasi tatu mmekosa, zipo pia wamekosa.
No. Yanga amekosa nafasi ngapi? Goli anapata offside.
Lakini nyinyi mmepata tatu za wazi.
Nisikilize, Yanga wamekosa magoli mangapi? Wamepata goli offside. Mimi si walaumu refa, japo wamewapa Yanga matokeo. Na laumu uongozi wangu kipindi Yanga wanacheza nje ya uwanja wanatafuta marefa wao, wao walikuwa wapi? Kwa nini usini na TFF? Mpira Tanzania fitina. Haya marefa wamepangwa, wamekuja na matokeo yao, na ndio maana ulaumu uongozi wa Simba.
Siasa iko nyuma.
Mpo wapi? Kwa nini mmeshindwa kucheza dabi? Dabi inachezwa ndani na nje. Dabi inachezwa ndani na nje ya uwanja.
Lakini Mandala, hata wale waliocheza ndani walipata nafasi za wazi na wameshindwa kuzitumia.
Kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Ndio maana nimekuuliza swali. Goli aliyofunga Yanga si umeliona?
Mmeliona wote.
Offside.
Mandala, hii inatupa taswira gani Simba kuelekea msimu unaokuja? Mnaona kitu gani hasa?
Timu ipo. Simba timu ipo. Kama hujui Simba ina timu na ina kikosi bora. Shida tu nyuma, mkabili nyuma.
Shida ni nyuma.
Nyuma. Haya sawa. Viongozi wa Simba nauliza swali. Tumefungwa tucheke, tucheke. Nauliza swali viongozi wa Simba, tumefungwa mara sita na Yanga tucheke?
Kwa hiyo tena bodi ifutwe.
Ah no. Viongozi wa Simba nauliza swali. Tumefungwa mara sita na Yanga leo, tucheke? No, nisikize, ukilaumu uongozi kosa.
Unatamani viongozi wafanye nini?
Ukisema uongozi upigwe pingu. Kwani usiongee ukweli? Viongozi wa Simba jitathmini.
Mandala, lakini wakati uteuzi wa bodi ambayo iliteuliwa na ilionekana mfurahia zaidi kwa nini mnafanya vizuri.
Ah, mimi siongee kufanya vizuri. Katika mechi inatoa mashabiki kwenye reli ni dabi. Kama hujui, ndio mechi kubwa Tanzania. Ukifungwa dabi hauna cha kuongea, utaongea nini? Wewe unaongea nini sasa hivi? Mara sita, mara sita. Haya mara sita. Ahmed Ally atuambia sasa sisi timu gani? Tujiiteje?
Tushafungwa mara sita, tujiteje? Simba gani?
Lakini Mandala, juzi hapa mmevunja bodi ya wakurugenzi pale, wamekuja viongozi wengine wapya kabisa wapya.
Viongozi wa Simba watafute kamati mpya ya roho mbaya kupambania ili kufunga Yanga. Kama hajui furaha Simba, Simba Day na kufunga Yanga, mengine yote ni extra. Furaha Simba, Simba Day na kufunga Yanga. Tumetoka kufurahi juzi hapa. Tumenunua jezi kwa wingi, leo tunakuja kufungwa. Tumetoka kufurahi juzi, kila shabiki ana jezi mpya sasa hivi. Leo tunafungwa na Yanga tena hapa tunachekwa. Kesho anatumia sisi huku. Tutaongea nini kwa Yanga? Tutamjibu nini sisi kama? Tunachekwa sisi kila siku, tunaanza kuchekwa tu sisi. Tunaumia mashabiki.
Hii inaashiria nini?
Viongozi wa Simba wakae chini wajitathmini, waangalie wanafeli wapi. Siamini kwamba hii mechi leo tumefungwa kwa uwezo uwanjani. Uongo. Tumewazidi Yanga katika ball position. Tumefungwa kwa matokeo ya refarii. Kwa nini refarii? Tumefungwa kutokana na matokeo ya marefari na Yanga kamati yao ndio wamesababisha marefari kuja.
Poa, niko uwanjani mwanangu, tulia basi.
Kamati ya Yanga ya ufundi ndio wamesababisha marefari kuja. Simba mpo wapi? Mmekaa wapi? Viongozi wa Simba mmekaa wapi? Mmeshindwa kwa tafiti. Wao wanakubali marefa wote wa Yanga wale. Goli la offside clear linaonekana. Penalti inapetwa. Viongozi mmekaa tu mnaangalia nini? Au sisi tufurahi tuseme? Sisi tunasema, tunaambia ukweli. Viongozi wa Simba jitathmini, tafuteni kabineti nzuri ya ufundi.
Mandala, mapema mnaanza ni marefa leo.
Tafsiri hamna, tafsiri kwa tafsiri gani? Hamna kitu.
Kwamba huu mwaka unaenda kuwa mbaya tena kwa
Kama unaangalia football, tumefungwa na Yanga na nini? Tumefungwa kwa kamati. Kamati imeanza kwa marefa. Wana tika Yanga anacheza. Kamati imeanza kwa nani? Kwa marefa. Wale marefa wote wanadamu ya Yanga wote. Yanga bila wasifu wanajua kucheza na kamati, benchi lao la ufundi pamoja na kamati yao. Upo vizuri kuifunga Simba. Sisi tunaanza tunajidanganya, oh sisi si wakubwa, oh sisi si wakubwa. Wakubwa tufungwa mara sita. Na Mungu wenyewe haifungi mara sita na Yanga. Na Mungu haifungi mara sita na Yanga.
Wamesema nini?
Narudia, nisikilize.
Maana yako ni nini?
Maana yangu viongozi wa Simba jitathmini kwamba sisi ndani ya timu tunatafuta furaha na wakubali sisi tunapokosoa. Mechi ya leo hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Yanga ametushinda kwa mbinu. Kama leo mbinu wanazoshindwa Yanga, angalia marefu waliopangwa, utajua Yanga ametushinda wapi.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Narudia, ukitaka kujua mbinu gani Yanga ametushinda, uangalie marefari waliotangazwa jana.
Utani wa jadi upo au haupo tena?
Sasa utamtania nani?
Eh?
Mimi nidanganya mimi mkubwa, una ukubwa gani? Ushafunga Yanga mara sita, wewe una ukubwa gani?
Una
Usijidanganye, tuje tushangilia timu yetu, tununue jezi kwa mapenzi basi. Lakini Yanga tu hawezi.
Eh?
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema ya kwamba kamati ya roho mbaya Simba Sports Club haina.
Hamna. Kamati ya roba hamna. Sisi maneno tu, porojo tu, kila siku porojo tu.
Mandala,
Hamna. Viongozi wa Simba tuwadanganyi. Kamati ya roba Simba hakuna.
Lakini Mandala mlisema sasa basi
mlionekana kufurahia baada
Basi ya nini?
kufungwa na Yanga.
ya bodi kubadilishwa.
Wewe mfunga mara sita unaongea nini? Hawezi wewe sosi.
Ndio.
Wewe shabiki wa mpira, timu yako inafunga mara sita timu moja. Utaongea nini? Leo ongea.
Na unachukulia football.
Football gani mara sita?
Eh?
Football gani mara sita? Viongozi wa Simba, narudia tena. Narudia hii kauli. Shabiki alipi mshahara. Shabiki tunanunua jezi, tunalipa viingilio. Wao wanaingia bure, hawanunui jezi. Tunatafuta furaha. Wewe makini na mashabiki, tunaumia mioyo yetu.
Unarudi sasa mtaani leo.
Sasa udi vipi? Ndio hivi naondoka.
Eh?
Mimi naongea nini? Hebu sasa bwana nipite bwana.
Magumu eh? Eh.